Shughulikieni mambo yanayohusu fedha kwa hekima na busara. Handle financial issues with wisdom. Shughulikieni mambo yanayohusu fedha kwa hekima na busara. Katika ndoa, fedha zina uwezo wa kuijenga ndoa au kuibomoa ndoa, kutegemeana na jinsi ambavyo wanandoa wanaichukulia hizo fedha. Kuna baadhi ya ndoa ziliimarika mara tu baada ya wanandoa kupata fedha. Mambo yakaenda vizuri, mume na mke, mke sasa ana miradi hii, mume naye ana miradi hii, mambo yanakwenda, watoto wanakwenda shule, biashara zinaendelea, huyu anafanya kazi, huyu amebaki dukani, huyu anafanya kazi, huyu anafanya hiki, huyu ameenda shambani, huyu ameenda kulimisha, huyu amefanya hiki. Mara baada ya kupata fedha, maisha yamekaa level, wanaelewana, wanafurahiana and they enjoy the money. Lakini kuna baadhi ya ndoa ziliharibika sana mara tu baada ya fedha kuingia.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Usitumie makosa ya zamani kama fimbo ya kumchapia mwenzi wako kwa makosa mapya aliyoyafanya. Usitumie makosa ya zamani kama fimbo ya kumchapia mwenzi wako kwa kila kosa jipya inayojitokeza. Kuna mfano wa watoto. Mmoja alivunja chupa ya chai wakati wazazi hawapo, ila alivunja mbele ya mwenzake. Wakawa wanaogopa kwa sababu anajua baba ni mkali. Akamwomba mwenzake, bwana naomba usinisemee, naomba usinisemee. Wakakubaliana kweli, sitakusemea. Wakaokota vipande vya ile chupa, wakaenda wakachimba chini, wakaifukia. Kwa hiyo mama alivyokuwa anarudi anauliza, jamani ile chupa ya chai iko wapi? Sijui. Wewe nani umeona chupa ya chai? Ah, mimi sijui. Mimi sijui. Kila mtu hajui. Lakini ukweli ni kwamba the two boys they know. Na ni mmoja anajua ameivunja na mwenzake anamfichia siri. Sasa ikawa ikitokea kwamba huyu ambaye hakuvunja chupa anapokuwa amefanya kosa, huyu mwenzake akitaka kwenda kumripoti anamwambia, ukienda kunisemea nitamwambia mama kuhusu chupa, nitamwambia baba ni wewe ulivunja. Ah, basi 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 basi, sivunji tena. Anaacha. Sasa huyu mmoja akawa ni kama mtumwa, kwa sababu hata akiwa na kitu chake anamwambia nikatie hilo chungwa, usiponikatia tu nikamwambie ah, basi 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 basi, chukua chukua. Wakiwa wanakula chakula, kila mtu kapewa vifinyango vya nyama viwili. Huyu mwingine anamwambia nipe na hivyo vifinyango vyako. Ah, sasa mimi nikikupa hivi vifinyango vyangu nitakula. Ah, sasa nikamwambie baba, basi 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 basi. Anampa. Utumwa. Kwenye ndoa yako makosa mtu anaweza akawa alifanya na alishapita, mlishaombana msamaha, mlishasuluhisha, lakini kila linapotokea jambo jipya, lile kosa la zamani ndio linatumika kama fimbo ya kumchapia huyu mwenza kwa jambo jipya lililotokea, kwa kosa jipya lililotokea. Ndio maana kanuni inasema ili ndoa isichakae na kupauka, usitumie makosa ya zamani kama fimbo ya kumwadhibu mwenzako kwa sababu ya back history, kwa sababu ya historia yake mbaya. Wewe unaishika kama fimbo. Katika kitabu cha Wakolosai mstari wa sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 14 inatufundisha kwamba tusifukue makaburi. Makaburi ya ndoa yalishafukwaga zamani, bado unarudi kuyafukua mambo ya zamani yaanze upya. Wakolosai 3:12-14, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema na utu wema Na unyenyekevu na upole na uvumilivu, mkichukuliana. Narudia tena, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, you have all the right to complain. Una kila sababu ya kumlaumu, una kila sababu ya kumhukumu, una kila sababu ya kutokumsamehe, una kila sababu ya kufanya hivyo. Lakini pamoja na sababu zote ulizonazo, maandiko yanasema kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, why not you? Kwa nini wewe huwezi kusamehe? Kama Bwana anavyowachukulia nyinyi, kwa nini wewe huwezi kumchukulia mwenzi wako? Kama Mungu anakuchukulia wewe, kama Mungu hajakuaibisha, hajakufyeka, hajakufuta, amekuchukulia, kwa nini wewe huwezi kumchukulia mume wako? Kwa nini wewe huwezi kumchukulia mke wako? Kwa hiyo kama Mungu alivyotufanyia sisi, na sisi ndio tunatakiwa tuwafanyie wenzetu. Waebrania 8 mstari wa 12. Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Mungu hakumbuki tena the past, anaanza na wewe hapa akienda mbele. Wewe kwa nini unarudi nyuma? Why do you go back? Jambo la sita, jifunze nyakati gani za kumsikiliza mwenzi wako bila ya wewe kutoa ushauri wowote. You must learn, know when to listen without offering advice. Sio kila wakati ni wakati wa kuongea. Sio kila wakati ni wakati wa kutoa majibu. Kuna wakati unatakiwa tu usikilize na usiongee. Kuna wakati unatakiwa tu usikilize na usishauri, hata kama ushauri unao. Ndio maana nimesema lazima ujue majira na nyakati. Know when to listen without offering advice. Kuna wakati mwingine ni wa kusikiliza tu bila kuongea chochote. Ukiongea tu umeleta sumu. Ukiongea tu umelikoroga. Kuna baadhi ya maswali hayahitaji majibu, hasa kwa wanaume, naomba mjue hilo. Kuna baadhi wa mama wana maswali mengi wanayauliza, lengo lao sio majibu, lengo lao wanataka attention tu na sio jibu. Kwa hiyo anataka aone kwamba umemsikia, lakini sio kwamba anataka jibu. Ila usipomsikiliza ndo unalikoroga sasa. Kwa hiyo sikiliza, hata kama ni jambo ambalo alihitaji majibu. What she needs is attention. They need your attention, not always your answer. Mwandishi mmoja anaitwa Francio alisema, we never listen when we are eager to speak. We never listen when we are eager to speak. Hatuwezi kusikiliza kama mara zote tunatamani kuongea. Huwezi kusikia. Na jambo la saba, shughulikieni mambo yanayohusu fedha kwa hekima na busara. Handle financial issues with wisdom. Shughulikieni mambo yanayohusu fedha kwa hekima na busara. Katika ndoa, fedha zina uwezo wa kuijenga ndoa au kuibomoa ndoa, kutegemeana na jinsi ambavyo wanandoa wanaichukulia hizo fedha. Kuna baadhi ya ndoa ziliimarika mara tu baada ya wanandoa kupata fedha. Mambo yakaenda vizuri, mume na mke, mke sasa ana miradi hii, mume naye ana miradi hii, mambo yanakwenda, watoto wanakwenda shule, biashara zinaendelea, huyu anafanya kazi, huyu amebaki dukani, huyu anafanya kazi, huyu anafanya hiki, huyu ameenda shambani, huyu ameenda kulimisha, huyu amefanya hiki. Mara baada ya kupata fedha, maisha yamekaa level.
Wanaelewana, wanafurahiana and they enjoy the money. Lakini kuna baadhi ya ndoa ziliharibika sana mara tu baada ya fedha kuingia. Fedha ilipoingia ikaingia na magomvi. Magomvi ndio yalikoanzia. Kutokuelewana ndiko kuliko anzia. Mmoja kulala huku, mwingine kulala huku, ndiko kuliko anzia. Mmoja kulala jikoni, mwingine kulala kwenye chumba cha watoto, ndiko kuliko anzia. Fedha. Fedha ina uwezo mkubwa sana wa kumbadilisha mwanadamu. Yule aliyekuwa mnyenyekevu asiwe mnyenyekevu. Fedha ina uwezo wa kupoteza haki ya mtu. Aliyekuwa na haki asiwe na haki tena. Money. Money has got power. Ukiitumia vibaya itakupeleka upotovuni. Pesa hiyo hiyo ukiitumia vizuri itakuletea baraka nyingi kutoka kwa Mungu. Same money. How do you spend? How do you use? Unaitumiaje pesa hiyo? Wako wanandoa wanatumia pesa zao kuleta majeraha katika moyo wa mwenzi wake. Kabla hajapata hela alikuwa ni mwaminifu, alikuwa anashinda nyumbani. Kutoka kazini, nowhere to go than home. Baada ya kupata pesa, nyumbani hapatikani tena. Nyumbani hashikiki, haambiliki. Kanisani ameacha kwenda. Hakuna anachokifanya. Why? Pesa. Wamama, kabla hujapata pesa ulikuwa muungwana, ulikuwa mpole, ulikuwa unampenda mumeo, ulikuwa unamjali mumeo, mlikuwa mnalala pamoja. Ulipopata pesa, basi huduma za ndoa zimesimama. Mume hakumbuki mara ya mwisho huduma za ndoa alipata lini, kwa sababu kila siku unakuja umechoka, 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 you have no time. Baada ya kupata hela, heshima haipo tena. Unajiona we na mmeo mko sawa, nyinyi wote ni watafutaji, kwanza mimi nakuzidi. Where is the place of honor? Where is the place of love after money? Kwa hiyo pesa ni nzuri. Na ndio maana kuna watu Mungu kwa kuwasaidia, kwa kukusaidia, Mungu kaamua asikupe hela. Kwa kufanya nini? Hebu sema kwa kufanya nini? Kwa kukusaidia. Yaani Mungu anajua sababu mimi nikimpa hela huyu nampoteza. Huyu nikimpa hela huyu kuomba tena ndo basi. Kufunga tena ndo basi. Huyu mimi nikimpa hela huyu kutunza watoto wake tena ndo basi. Kumtunza mke wake au mume wake basi. Kwa hiyo Mungu anaamua anabana mlija. Vinadondoka dondoka tu. Ile inaitwa utupe mkate wa kila siku. Bas. What you get is only a daily bread. Kwamba ikufanye usurvive uishi. Lakini zile surplus we una. Akaunti yako inabaki na shilingi 10,000 tu, ambayo ni ya kulinda nini? Akaunti. Yaani hiyo ni ya benki ambayo wameweka utaratibu kwamba unaweza kutoa lakini 10,000 haitoki. Kuna mwingine alikuwa ananiambia anaenda benki anaka 10,000 kake. Akiangalia anaka 10,000 kapo. Lakini ndo kale kaka kwenye benki. Kila akiingiza kadi imetoka vikaratasi tu. Sasa anasema jamani, hii hela si yangu. Sasa mnaniwekea vikaratasi karatasi vya mimi naitaka hii iliyobakia si ya kwangu niliiweka. Mungu kuna wakati anakuachia hapo kwa sababu anajua huyu nikimwagia tu baraka basi. Lazima uwe katika standard ya kiwango ambacho utamfanya Mungu akuamini hata akupe. Na anaanza kidogo kidogo. Anakupa kidogo maana anaona anavuta anarudi nyuma. Kwa hiyo mwachie Mungu afanye ya kwake kwa wewe kuwa mtiifu. Mithali sura 30 mstari wa 8, 38 Mithali maandiko anasema uniondolee ubatili na uongo. Ubatili na uongo.
Usinipe umaskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadri yangu. Umaskini uliokithiri unaweza kuiharibu ndoa, lakini utajiri mkubwa bila kipaumbele kwa Mungu unaweza kuiharibu ndoa pia. Ndio maana huyu mtunga Zaburi alisema, nani, Mithali alisema, umaskini ufukara siutaki, wala ule utajiri siutaki, mimi nipe tu uwezo nipate chakula, nipate kwa kulala, nipate vinauli vyangu vya kwenda kazini na kurudi, na kwenda kanisani na tatukavu na maombi. That's enough. Nisiingie huko majaribuni.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.